Yaani umeacha kazi yako kule, unakuja huku kujadili umbea, sivyo? Kama mmeshiba semeni, tutafute wanjaa waje kufanya kazi. Ondoka hapo, ende kazini kwako. Na wewe, vyombo vinakushinda kuosha, kila siku vinanuka sabuni humu ndani. Kazi zako kuzifanya kwa maana umeshindwa. Dirisha hilo hapo linafanana kama mavi. Kuliosha umeshindwa. Umekalia kukaa humu ndani kunijadili.
Je, mpenzi wangu, mimi nilikuwa nakupenda muda tu, lakini sasa nilikuwa nahofia kukwambia. Licha ya kuhofia iko, nilikuwa nahofia, je, kama nikikwambia rafiki yangu akijua itakuwaje?
Wewe bana, kumbe ulikuwa unanipenda muda mrefu. Sasa kwani kuniambia?
Unajua nini? Hakuna kitu kigumu kama kumtongoza shemeji. Ila sikia sasa, kuanzia sasa hivi hiyo mimba nitalea mimi, na hako katoto kakizaliwa basi ujue kabisa mimi ndo baba yake.
Mbona kashakuwa mwanao? Yaani kiufupi rafiki yako ana chake kabisa. Hivi huko alipo tunajua anaishije au tunajua ana wangapi?
Tuachane naye bwana, sasa hivi tujali yetu.
Hilo limeisha.
Abduli yuko wapi?
Abduli sijajua yuko wapi.
Sasa mbona nagonga geti muda mrefu hivi hamnifungulii jamani, hamnisikii? Huyo mama yako yuko wapi?
Mama yupo sebuleni.
Nagonga geti muda mrefu sana, yaani hamjanisikia muda wote huo kweli jamani. Haya, hebu funga hilo geti. Sikiliza wewe Abdul. Nakuomba kuanzia leo hii, hii nyumba ione kama kituo cha polisi, ione kama ugonjwa wa corona, ione kama vile unavyoogopa ugonjwa wowote mbaya katika maisha yako. Unasikia? Abdul, wewe unifai tena. Wewe ni nyoka wewe. Hilo geti kama ulivyoingia siku ya kwanza, nakuomba na leo uondoke.
Lakini
Abdul, usione wazungu wanatengeneza silaha, wanatengeneza mabomu, wanatengeneza sijui manyuklia, sio kwa ajili ya kuua ngedere, ni kwa ajili ya kuua watu. Mbaya mtu, niache. Usiniingize maamuzi yangu hata kidogo. Toka. Usijite kwa Abdul. Cheza unakochezaga. Mbavu mmoja wewe. Na kujua kwa kumsingizia shetani. Sasa nakwambiaje?
Bebe kila kilicho chako uondoke ndani ya nyumba yangu.
Mungu I'm so sorry.
Sikutaki.
Nisamehe mume wangu.
Nitolee machozi yako ya airport ya sei.
Haki ya Mungu nisamehe.
Sitaki maelezo yoyote. Ingia ndani, chukua vitu vyako kwenu.
Nisamehe.
Bado nawaza sana, sielewi hata itakuwaje. Sehemu nilikuwa nategemea ndio hivyo wameshanifukuza.
Usijali mpenzi wangu, hapa kwangu unakaribishwa muda wowote na saa yoyote. Hapa kwangu ni kama kwako. Mimi nitaendelea na kazi zangu kama kawaida, nitakachokipata ndo riziki yetu sisi sote. Na wewe ukiwa hapo utaendelea kutafuta kazi, utakapopata tutaendelea kusonga na maisha mengine.
Nafurahi sana kusikia hivyo, maana umekuwa mtu wa kunitia moyo sana kila ninapopitiwa na matatizo. Lakini nimepitia matatizo mengi sana, lakini kwa hili sidhani.
Usijali mpenzi wangu, matatizo ni sehemu ya maisha ya binadamu.
Sawa. Toto wenyewe wako wapi? Mimi kama sipo, rafiki yangu Dizonga yupo, na ukipatwa na matatizo naamini yeye atasaidia, na pia nitakuwa nampigia simu na pesa nitakuwa namtumia yeye.
Sawa.
Ila angalia, chonde chonde, luka luka, lakini mtoto wangu mtunze.
Usijali, mtoto wako nitamtunza na utamkuta.
Sawa. Lakini sasa usisahau kumpa virutubisho viembeembe vidogo.